Na mara nyingi tunaiona Diamond Jubilee na mambo mengine, lakini makao makuu ya taasisi hii yapo kule Mkuranga. Kwa maana hiyo, katika mambo ambayo Mheshimiwa mbunge wa Mkuranga anajipiga kifua, anajigamba, anajifaharisha ni kwamba hizi taasisi ni zao la ardhi ya Mkuranga. Na kwa nini basi mheshimiwa huyu mbunge huyu asibarikiwe kama katika mji wake na eneo lake kuna baraka hii? Niwaambie tu watu ambao wanagonga gonga na kupiga piga hodi kule sio pazuri kuingia. Kwa heshima kubwa sana Mheshimiwa Abdallah Khamisi Ulega, Waziri wa Ujenzi na mbunge, nikuombe sasa kuzungumza na umma wa Tanzania kupitia vyombo hivi, lakini pia.
Asante sana. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'd. Your Excellency Ambassador Yahya Ahmad Dukeish, Sheikh wa mkoa wetu wa Dar es Salaam, Sheikh Walid Alhad Kawambwa, Sheikh Othman Kaporo, mwenyeji wetu na kiongozi wa taasisi ya tuzo za kuhifadhi Quran, delegates from Saudi Embassy and Sudan Embassy, I acknowledge your presence here, Excellencies. Wazee wangu Alhaj Salum Londa na Alhaj Manzi, kakangu Sheikh Mohamed Nasser Amran, lakini kwa umuhimu pia washirika wetu wadhamini benki ya CRDB kupitia Albaraka account maarufu kabisa na bodi yetu ya utalii TTB, ndugu waandishi wa habari na wote tulioalikwa kwa pamoja, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nami niungane na waliotangulia kuzungumza, kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma na mwingi wa ukarimu, na mbili nitumie fursa hii kumshukuru sana kiongozi wetu, mwenyeji wetu Sheikh Othman Kaporo kwa kunipa mwaliko wa kuja kushiriki katika uzinduzi wa jambo hili kubwa na zuri. Na tatu, nitumie fursa hii kuwashukuru sana ubalozi wa Saudi Arabia na serikali ya Saudi Arabia ikiongozwa kwa hapa nyumbani na Balozi Sheikh Yahya Ahmad Okeish kwa kuunga mkono mambo haya mazuri na yanayojenga jamii yetu. Your Excellency, we thank you very much. Naomba nitumie pia fursa hii kusema kwamba mengi yamekwisha kuzungumzwa juu ya jambo hili la tuzo ya kuhifadhi Quran, na sisi viongozi wa serikali kwa maelekezo na kwa msisitizo wa kinara wetu Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, yanapofika mambo mema Hususan yanayohusu dini zote, tumeelekezwa kuyapa kipaumbele na kuyashiriki kikamilifu. Ni katika wito ule ule wa kuendeleza jitihada zetu za kuwa na jamii bora yenye maadili, lakini vile vile hali ya kudumisha amani na utulivu katika taifa letu. Amani na utulivu ambavyo sisi tunajivunia. Na kichwa cha habari cha mashindano haya ya kuhifadhi Quran ni Quran ni amani. Kwa hivyo kichwa cha habari kinakwenda sambamba na lile jambo ambalo sisi Watanzania wote bila ya kubaguana kwa namna yoyote ile, sote tunajivunia. Tunawapongezeni sana viongozi wetu wa dini kwa kazi hii kubwa na nzuri mnayoifanya ya kuiweka jamii kwa pamoja, ya kusisitiza juu ya maadili mema, ya kusisitiza juu ya amani na utulivu. Hili ni jambo jema na sisi wakati wote hatutachoka katika kuhakikisha kwamba tunawaungeni mkono. Naomba pia niwashukuru sana wadhamini CRDB Albaraka Foundation, mnafanya kazi nzuri sana na muunge mkono mambo haya yanayohusu tabia njema, maadili mema, amani na utulivu yanayoongozwa na taasisi mbalimbali za dini zote. Ni muhimu sana kuyaunga mkono, kwani amani na utulivu ni zao la watu wenye tabia njema. Lakini vile vile nitumie fursa hii kuwashukuru sana taasisi yetu ya Bodi ya Utalii Tanzania TTB kwa kila hatua yetu sisi tunaifanya pia ni sehemu ya kutangaza utalii wetu, kwani hata hii amani na utulivu ni kivutio cha watu wa pande zote za dunia, na ikisha kuwa ni kivutio, maana yake ni utalii, na kwa hivyo ni kuongeza uchumi katika taifa letu na kuongeza uchumi wa mtu mmoja mmoja. Tumeshuhudia kila mmoja katika dunia akipenda kukimbilia na kuja Tanzania. Ni jambo jema sana. Hata juzi na hivi leo na jana tumekuwa na mkutano mkubwa sana, mkutano ambao kwa hakika umeipamba vyema nchi yetu, na bado dunia itapenda ije sana hapa Tanzania, lakini ni kwa sababu ya utamaduni wetu wa kuishi kwa upendo na amani, wa kuishi kwa pamoja na mshikamano wetu na utulivu wetu. Sheikh Othman Kaporo na viongozi wote wa dini, kazi hii mnayoifanya mnaisaidia vyema serikali katika kujenga jamii imara, jamii yenye hofu na Mwenyezi Mungu, jamii ambayo kila mwanadamu anampenda mwanadamu mwenziwe, ambayo ndio msisitizo wa Qur'an. Kwa hivyo ninyi muendelee na kazi hii, na sisi tuko pamoja nanyi, na tunawashukuruni kwa kuwa mmemwalika Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kwenye siku ya kilele cha Cha mashindano ya kuhifadhi Quran ambayo itafanyika hapa Dar es Salaam siku ya tarehe 23 ya mwezi wa pili mwaka huu wa 2025. Na mmealika watu wote, na nimeona katika maelezo ya awali mlionipa hata kiingilio chake ni bure, na bado mmeeleza kuwa kutakuwa na zawadi mbalimbali kwa makundi na watu wa aina mbalimbali. Yote ni katika kuhakikisha kwamba mnalipa uzito jambo lenyewe. Hongereni sana. Nirudie tena kuwashukuru sana wenzetu wa serikali ya Saudi Arabia. Wamekuwa ni washirika wema kwetu kama taifa kwa kushirikiana nasi kwenye nyanja mbalimbali, maeneo ya elimu, maeneo ya afya, maeneo ya kiuchumi pia vile vile. Your Excellency, we thank you very much for your support to our country and for the cooperation you're giving to us from the health sector, education, social affairs, to mention a few. And we ask you to continue cooperate with us to make sure that the society of Tanzania continue to live together in peace and harmony. Kwa hivyo ndugu zangu, tunawashukuruni sana ninyi waandishi wa habari. Myape kipaumbele mambo haya, kwa sababu mambo haya ndio mambo yanayokwenda kujenga jamii nzuri na jamii iliyo bora, jamii ambayo kama nilivyokwisha kutangulia kusema haina kumbagua yeyote bila kujali itikadi yake, dini yake, rangi yake wala kabila lake, kama ilivyo mila na desturi ya Watanzania kuishi kwa pamoja kwa amani. Na msisitizo wa jambo hili, Quran ni amani. Na Sheikh Kaporo, wakaribishe siku hiyo watu wote kama ilivyo desturi na mila yetu, wote wakaribishwe. Kwa wale ambao watakuwa hawapati kuelewa, mtafute namna wapate kuelewa kidogo, kwa sababu walimu wako wengi, walau kwa maneno mawili matatu ya Kiswahili walau wapate kuelewa kidogo. Ni jambo jema, ni jambo linalowaleta Watanzania na ulimwengu kwa pamoja. Na mwaka huu nimeona kwa tarehe hizi hazitakuwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwezi ndio utakuwa ukikaribia. Na hili pia ni kupongezeni, kwa sababu hapa tunayo mashindano mengi sana, na hakika yawezekana wako watu wengine wakati wa mwezi mtukufu wa Ramadhani wanakosa jambo hili jema kwa sababu mbalimbali. Basi kwa kuwafanya uamuzi huu wa kulileta nje ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, umetoa nafasi kwa wale ambao huwa wanakosa kwa sababu mbalimbali kipindi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani waweze kuhudhuria, lakini vile vile na wale watakaopenda kuhudhuria nyakati za mwezi mtukufu wa Ramadhani watakwenda kuhudhuria kupitia wengine watakaokuwa wakiandaa wakati huo. Basi baada ya kuyasema haya, nitangaze rasmi kwamba mashindano ya tuzo hizi za kuhifadhi Quran kwa mwaka huu wa 2025 nimeyazindua rasmi. Asanteni sana.
Thank you very much. Thank you, Excellency. Sheikh.
Shukran, jazakallah.
Alhamdulillah.
Mmoja katika viongozi wanyenyekevu mno ambao tumebarikiwa nchi yetu, lakini amebarikiwa fasaha ya hali ya juu na ana sauti fulani hivi ambayo kwa wale wataalamu wa Qur'ani akipita makamu ya sifa naweza nikalala kwa usingizi. Mheshimiwa Ulega ni mpenzi wa kweli wa Qur'ani. Daima mashindano yetu yanaangukia katika kipindi cha bunge, lakini huchomoka kule akaja akashiriki, alafu anarudi na kuendelea. Sisi tunakupenda sana mheshimiwa, na tuko na wewe na tutakuunga mkono kwa siri na kwa dhahiri.
Amin. Amin. Amin.
Shukrani sana pia kwa kulijali hili pamoja na ratiba ngumu ukasema hapana, nitashiriki. Baada hadhihi alkalima alwajiza الذي تم من خلالها تدشين جائزة تنزانيا الدولية للقرآن الكريم لهذا العام، سعادة معالي الوزير هنأ فضيلة الشيخ عثمان على أعماله القيمة الجليلة من أعوام، وأيضا هنأ حسن الاختيار لشعار هذه السنة عن القرآن والسلام.
Najua watu watakuzuia zuia. Najua watu watakuzuia zuia. Sisi wenzako watu wa serikali tukiwa na haraka tunakuwa na haraka kweli.
Mimi natoka mbio.
ولكن أيضا حبذا وشجع الجمهور حتى الإعلام أن يتابعوا ويغطوا مثل هذه الفعاليات، لأن من خلالها أيضا منها.
Nikiinuka tu nainuka nawe natumbukia nywele yako natumbukia.